Uchumi. Mimi sikukubali kuwa shekhe wa Fatiha, sikukubali katika maisha yangu yote. Nilikuwa mfanya biashara vile vile, namuunga mkono mwanangu na Shekhe Jongo. Na mimi kadhalika nilikuwa mimi mwaka 1984 nina magari malori manne ya biashara. Wakati ule Isuzu box body na open body. Nilikuwa na magari na nafaa kama biashara, nakwenda Tanga, nakwenda Mtwara kule wapi, nafaa biashara. Mengine nilikuwa nafanya biashara kule Tanga Tareku, somba mazao na nini namna hiyo. Nilifanya fikra kwamba siwezi kuwa shekhe wa lazima niwe shekhe ambao wa kutafuta. Na nilianzisha biashara vile vile za kukodisha magari. Nimeanza kidogo dogo mpaka nikawa nimeweza kufikia magari kama 20 hivi. Magari madogo madogo. Mengine nilikuwa nakaa taxi Kinondoni pale, wale wenyewe Kinondoni wako wapi na wao? Wao onekani hapa. Naona pale. Nilikuwa na biashara hizo. Ni shekhe nafundisha. Nafundisha asubuhi na jioni, asubuhi nafundisha, siku nafundisha, nyumbani kwangu nafundisha, namna hiyo. Lakini nafanya biashara. Yaani wanafunzi wangu ndio wanafaidika na mimi. Mwenye matatizo namtatulia matatizo yake, wanakula, nawapa kanzu, nawapa nini. Ndio ninavyotakiwa shekhe uwe. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Nilikuwa na basi, mabasi sio basi, kama basi matatu. Ilikuwa imeandikwa jina zamani Sure Boy. Anaendesha kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu anaitwa Mwenyezi Mungu amechukua, anaitwa Juma Bakari. Kariakoo Mwenge, Mwenge Kariakoo. Ndio kazi yake namna hiyo. Nimeeleweka si mpaka hapo? Sasa mashekhe mnataka mkae hivi hivi, lakini sijawahi kuacha kuswali hata siku moja. Mimi naswali na mtu wa dhikri, mtu wa kusoma Qur'ani kwa wingi, mtu wa kusomesha sana, fani zote nafundisha tu. Fani zote wewe ukija utasoma tu. Utaka arudhi, utaka nini, kila kitu. Lakini haikushughulisha na hayo. Hakuishughulisha. Zuhudi ilikuwa nayo. Imeeleweka eh? Wakanu fihi minazahidin. Asanteni.
Mashallah, shughuli inaanza kunoga tena mwisho. Imeisha eh? Basi kama imeisha, Mheshimiwa Mufti, shughuli imekwisha, iliyobakia dua. Lakini usisahau mimi nilikuwa driver taxi bubu na nasomesha hapa Taima, mwalimu la taxi bubu, alafu kuna wasomesha kina Mziwanda.